Hawazungumzi na vijana kuhusu masuala ya afya ya uzazi, hawazungumzi. Tukasema zipo gaps hapo katikati, na activities zetu zote lazima zifill hiyo gap. Ni kwa nini hawazungumzi? Kwa nini hakuna communication? Kitu gani kinajiri? Hawana uelewa juu ya masuala ya afya ya uzazi? Je, kuna mila na desturi ambazo zinatupa barrier? Je, ni hawana skills za kucommunicate? Ni kwa nini hawacommunicate? Sasa kama ni skills, tunawapaje hao wazazi hizo skills? Kama ni knowledge, tunawapaje hizo knowledge? Kama kuna mila na desturi hizo, tunaelimishaje ili waweze kuachana na zile ambazo hazifai waje kwenye hizo ambazo zinafaa? Kwa chochote tunachokifikiri na kuchangia na kujaribu kuanalyze, lazima tujikite kwenye eneo hilo kwamba tatizo letu kubwa, kuna gap kati ya mawasiliano ya kijana na mzazi au caregiver, au mwalimu au kiongozi wa dini au ni mzazi wake, lakini hawazungumzi masuala ya afya ya uzazi. Watazungumza mengine yote, inapokuja kwa masuala ya afya ya uzazi hakuna anayeongea. Kwa hiyo kijana anatafuta mwenyewe huko anakopata. Sasa anapata meseji gani? Ndio uoga wetu. Tunatamani huyo anayewasiliana naye ampe meseji sahihi, ujumbe anaompa huyu kijana uwe ni sahihi na utamsaidia. Lakini akienda kwenye media, ataingia kwenye internet, atapata message, maana anatafuta kupata kuelewa, atapewa message za ovyo zitampoteza. Sasa kwa nini wazazi hawasiliani? Hapa ndio gap iliyopo. Tunataka wazazi wawasiliane na vijana kuhusu nini? Afya ya uzazi.
Kwa majina naitwa Sabrina Majikata, nafanya kazi na shirika la ICS. Sisi ni wadau wa utekelezaji wa afua za malezi, lakini katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili dhidi ya watoto. Na katika siku mbili tatu hizi ambazo tuko hapa Morogoro, tupo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunatengeneza mpango ama kitu ambacho kitakachowasaidia wazazi na walezi kuweza kujenga mahusiano yaliyochanya na mwisho wa siku kuimarisha mawasiliano yao katika swala zima la afya ya uzazi. Swala la afya ya uzazi imekuwa ni changamoto kwa wazazi wengi sana kwa kushindwa kuwasiliana na watoto wao kwa ukaribu zaidi, pengine kwa sababu ya mila na tamaduni ambazo zilizopo, au wakati mwingine wazazi kuona aibu ama kushindwa kabisa kuzungumza na watoto wao. Kwa hiyo sisi kama wadau tupo katika kuchangia kwa namna gani tukumwezesha huyu mzazi ili aweze kuzungumza yeye mwenyewe kwa uwazi na kwa upana zaidi kuhusu masuala ya afya ya uzazi na kumwandaa kijana ili kuweza kufikia utu uzima wake akiwa yupo salama zaidi. Kama tunavyojua changamoto ni nyingi ambazo vijana wanakutana nazo kwenye swala zima la afya ya uzazi. Kwa hiyo wanahitaji kuongozwa na wazazi ambao ndio wako nao kwa muda mrefu katika familia ili waweze kufika vizuri katika utu uzima wao, lakini wao wameelewa haswa nini maana ya afya ya uzazi, lakini na kikubwa mabadiliko ya mwili wakati wanapoelekea kuwa watu wazima. Kwa hiyo juhudi hizi tunafanya kushirikiana na Wizara ya Afya ili kuweza kuangalia program zote zinazofanywa zinazohusiana na afya ya uzazi, kwa namna gani tunawahusisha wazazi ili na wao wawe na taarifa ile ambayo watoto pia tunawapatia kwenye program zingine tunazofanya tunazowalenga vijana wenyewe kama vijana. Kwa hiyo ni jambo la msingi ili kuweza kuwatengeneza hawa watoto, kwa sababu changamoto ni nyingi zikiwemo za kimitandao. Watoto sasa hivi wamekuwa wakijifunza kwenye mitandao zaidi, lakini tuna mashaka na zile taarifa wanazozipata kwenye mitandao kama ni sahihi ama sio sahihi kwa ajili ya ukuaji wao, na mwisho wa siku kufikia watu wazima na kuwa na taifa ambalo lina watu wenye uelewa na weredi wa namna gani ya kukabiliana na changamoto zinazowakumba vijana wetu.
Kwa majina naitwa Idi Jengo, natokea mkoa wa Morogoro, kutoka katika Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Ni miongoni mwa mgeni mwalikwa kwa upande wa watu wa masuala ya dini kutoka Wizara ya Afya, ambaye nimealikwa kwa ajili ya kuandaa program ambayo inahusu mahusiano na mawasiliano baina ya mzazi na kijana kuhusiana na afya ya uzazi. Kimsingi mwaliko huu ni mwaliko umekuja katika muda mwafaka, ama unaweza ukawa umechelewa kidogo, Lakini kipindi chake ni hiki. Sote tunashuhudia hali ya jamii yetu inavyopitia changamoto nyingi sana, hususan katika anwani hii. Leo wazazi kwa sehemu kubwa sana wamekuwa wako mbali na watoto wao, na bahati mbaya wao wenyewe hawajijui kama wako mbali na watoto wao, hali inayopelekea watoto ama vijana kukumbwa na mabadiliko mengi sana yanayoenezwa na vyombo vya habari, yanayoenezwa na masuala ya kitaaluma, yanayoenezwa na ukuaji wa teknolojia, hali inayopelekea baadhi ya vijana, lakini ni wengi kwa idadi, kupata changamoto nyingi sana za kusababisha kurudi nyuma kimaendeleo katika masuala ya taaluma, wamerudi nyuma katika masuala ya kijamii, wamerudi nyuma katika masuala ya kiafya, pia wamerudi nyuma. Jambo hili Wizara ya Afya imeratibu, ni jambo muhimu kwa sababu kuu zifuatazo. Moja, jamii yetu kama Watanzania ni jamii ambayo inatutegemea sisi Watanzania tuikomboe, na tunategemewa tuikomboe katika nyanja nyingi. Tuikomboe katika nyanja za elimu, tuikomboe katika nyanja za afya, tuikomboe katika nyanja za uchumi. Na nyanja yoyote itakayokuwa imefanya ulegevu bila ufuatiliaji vizuri, maana yake itasababisha jamii yetu ipate dosari katika eneo hilo. Moja ya hatua kubwa ambayo mimi binafsi napenda niipongeze ni kuunganisha makundi mbalimbali ya wanajamii, viongozi wa dini, walimu, wataalamu wa afya, vijana wenyewe na hata watu ambao ni walemavu, kushirikiana kwa pamoja kujaribu kutazama wapi pana gap ambalo gepu hili linasababisha pasiwepo na muunganiko baina ya mawasiliano na mahusiano baina ya mtoto na mzazi wake ama baina ya kijana na mzazi wake. Yawezekana mzazi akawa ni mweredi, akawa ni mzuri, akawa anajua sana, lakini iko nafasi yake anashindwa kuitumia vizuri kwa sababu yeye amekosa skills ya namna gani anaweza kufanya ili aweze kufikisha taaluma kwa mtoto ambaye anamlea ama kijana ambaye anamlea nyumbani.